Nitarudia baadaye.
Maskini dada. Vipi habari yako?
Nzuri.
Hamjapata chochote jamani?
Sina kweli baba, nitarudia baadaye.
Basi Mungu akurahisishie dada yangu.
Sawa kabisa.
Tukumbuke na sisi maskini.
Ndio.
Asante. Tusaidie kaka, tusaidie bwana, sisi ni maskini. Nashukuru sana. Kila la heri. Jamani, hakuna mwingine hapo tusaidie? Vipi kaka? Jambo. Jambo sana. Sasa basi Mungu akubariki ndugu yangu. Kila la heri. Merci beaucoup. Kaka vipi? Salama. Habari yako? Naomba msaada jamani, tusaidie sisi vipofu. Mungu ametunyang'anya macho. Sisi tunapita nyinyi wakarimu, tusaidie chochote kile ambacho mnakuwa mmekipata. Asante kakaangu. Mungu akubariki. Sawa.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Alia, umepata zile ndizi, umeziona? Alhamdulillah. Vile umekuta ni ngapi? Ni mbili, ni tatu, ni nne?
Tatu.
Tatu. Vile zilikuwa nne hizo. Fanya mambo yako, umesambua moja eh? Haya. Yule mzee umemsikia Alia? Yule mzee mkorofi yule. Yule mwenye lile duka tumepita pale nani? Kasema maneno mengi.
Odi kwa mzee Kipofu.
Karibu.
Asante. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Asante, nimekaribia. Mtoto mambo?
Dazuena.
Naam.
Jambo.
Si jambo.
Habari zingine?
Nashukuru Mungu.
Karibu sana.
Nimekaribia.
Alia. Hebu mpatie kiti mgeni, mpatie kiti mgeni.
Mimi sikai, hadi sikai, muache sikai. Mzee Kipofu, kilichonileta hapa sio kukaa.
Ndiyo dadangu.
Unakijua we mwenyewe tayari mwezi umeshaenea, nahitaji hela ya nyumba.
Ni kweli najua, sina nafikiri sijui dada yangu.
Sasa kama unajua sunipe nende, acha kunikawiza. Kama unajua sunipe pesa tayari mwezi umeenea.
Dadangu, mimi najua kweli kama lazima hivi, kwani hivi ni wiki moja ndio inakwisha?
Usinitizame mtoto, mwambie babako atoe hela.
Anti tusamee, babangu hajapata hela.
Hakuna cha msamaha.
Kesho tutatembea tuende.
Hajapata hela.
Sikiliza Dazuena.
Kwani hela mnaitoa kwa kutembea?
Dazuena, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri hali yangu unaifahamu. Usiulize kama vile samahani kwa samahani dada yangu.
Hata kama naifahamu.
Mimi nafikiri hali yangu unaifahamu. Wewe hujakuwa mpya, mimi hapa takriban sasa nataka kueleza mwaka mzima niko hapa. Hata siku moja dada yangu haijawahi kupita, hata siku moja, hata siku moja dada yangu haijawahi kuzuru.
Mimi hata kama na
Sasa unajua siku haziwi sawa. Kuna siku za sherehe, kuna siku za msiba, kuna siku za kufanikiwa, kuna siku za kukosa.
alafu mweye
Sasa huu mwezi kwa kweli, mimi sijui kweli watu roho zimeshakuwa ngumu.
naona kama vile mmenizoea sana.
Yaani nisikilize kwanza dada yangu, nisikilize. Sio swala la kukuzoea dada, sio swala la kukuzoea kabisa.
Shida yangu ni pesa.
Najua kama lazima tukupatie pesa yako, lakini hatujafanikisha kabisa. Pesa ambayo tunapata kidogo ya kula tu.
Hivi unajua bei ya hii tafari au njoo hauoni uione kisi inafanana. Bei ya hii tafari unaijua? Bei ya hii hapa hii griaje unaijua?
Sasa huko tunapokwenda sipo dada yangu.
Ninachohitaji ni pesa.
Najua kama pesa yako lazima uipewe jamani. Lakini hatujafanikisha.
Ndo unipe sasa.
Kuwa na subira msiku mdogo. Kuna wadhamini fulani ambao wamenikubalia nitapita pita kule, alafu na imani kwamba zitapatikana tu.
Wadhamini?
Zitapatikana, sina wasiwasi.
Sikiliza nikwambie mzee Kipofu. Nakwambia la mara ya mwisho. Nakupa wiki hii moja.
Maana na mimi nina matatizo yangu, nahitaji pesa yangu. Hii nyumba nilijenga juu nisaidie. Sikukujengea wewe kipofu ukae bila kunilipa. Sawa?
Najua mama, najua.
Wiki moja iisha na pesa yangu nikute.
Basi tumtegemee Allah kama tumtegemee Allah kwamba atatenda miujiza.
Leo ni siku ya kwanza. Tarudi hapa siku ya kwanza ingine. Nikutane pesa yangu ya nyumba hapa. Kama sio hivyo nitajua la kufanya mwenyewe.
Nikushukuru kwa hilo dadangu, nikushukuru kwa hilo. Lakini
Mimi sitaki shukrani kutoka kwako. Sita, hakuna cha anti nisamee. Sikusame Alia, mwambie baba yako kipofu asipopata hela yangu ya nyumba anipishe. Wiki moja nimewapa, inawatosha.
dada, wiki moja tu dada, lakini wiki moja dada yangu.
Wiki moja inawatosha, na hiyo ni nyingi, nimekonea imani tu.
Jamani. Ah.
La sivyo leo leo ungenipa hela au ukatoka.
Mbona wewe ulikuwa mkarimu, tulikuwa tunaongea vizuri siku zote dada yangu, eh?
Oh, na hakuna cha ukarimu kwa pesa.
Leo kumetokea nini? Wiki moja tu dada.
Hakuna cha ukarimu kwa pesa.
Ah, jamani.
Na hiyo wiki nimekuheshimu.
Basi nashukuru, lakini nashukuru. Tumtegemee Allah, anaweza katenda miujiza yake.
Sitaki unishukuru, mimi shida yangu ni pesa.
Sawa dada, nashukuru. Ah.
Hapa kuna watu wengine hawana huruma. Kweli huyu anti hatusikilia hata huruma.
Sikiliza binti yangu, kama nilivyokuambia kila siku nakwambia, urafiki wa mpangaji na mwenye nyumba ni pesa yake. Asikudanganye mtu. Si unaona siku zenye kwisha tulikuwa tunaongea vizuri. Anakuja hapa, sio hali ya vipi? Mtoto mzuri nini? Leo umesikia wiki moja tu anaanza anageuka simba. Ndio nikakwambia siku ile kwamba urafiki wa mpangaji na mwenye nyumba ni pesa yake.
Sasa papa tutazitoa wapi? Mbona hizi siku tukitembea wengine wanatutemea mate?
Unajua nilivyokuambia tena narudi na kariri. Inawezekana tukatemewa mate, tukatukana, tukadhalilishwa. Kweli naona kweli hali ni nzito sana. Lakini sisi lazima tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hata kwenye dakika ya mwisho anaweza ukafanya miujiza. Eh? Wewe umesoma kile kisa cha Nabii Musa, wale wana Israeli kwenye karibu ya bahari ile, bahari nyekundu. Kisha kwambia ile kisa kile. Eh? Wana wa Israeli walitoa macho wanaona kwamba sasa wanakufa sasa, Firauni anakuja na jeshi lake, Musa ndio mbele ya bahari nyekundu ile, eh? Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia hiyo fimbo yako hiyo kama hii ya kwangu vile hiyo, kama hii ya kwangu hiyo. Piga fimbo yako ndani ya bahari. Eh? Majeshi wa Firauni ndio wanafika sasa, bahari lilipasuka kwa dakika ya mwisho dada. Umesikia mtoto wangu?
Maana yake anamaanisha na sisi tutapata hizo pesa dakika ya mwisho.
Yote yawezekana. Yote yawezekana. Wewe unajua inna Allahu ala kulli shay'in qadir. Hakika Mwenyezi Mungu ni muwezo wa kila jambo. Yawezekana kwa dakika ya mwisho, au yawezekana kabisa Mungu akatuacha kabisa tukaaibika, tukadhalilishwa, tukafukuzwa, lakini mwisho wa siku akatufariji tu. Umesikia bwana? Umesikia hadi? Kwa hiyo Mungu anajibu kwa wakati wake. Anaweza hata sasa hivi unaweza kuona tu gari linapaki pale. Anakuja tu Muhindi mmoja hivi au Mchina mmoja hivi, anatuletea madola hapa. Umesikia maisha yanabadilika ghafla. Sasa usiwe mwenye kukata tamaa katika maisha mwanangu. Umesikia? Hata kama tutafukuzwa, wewe usiwe unakata tamaa maisha. Mungu anatenda na Mungu ana sababu zake. Umesikia mama? Kula ndizi yako basi. Ndio hivyo tumesha katiwa behewa basi. Tumshukuru Mungu.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Haya.
Baba,
Vipi?
fresh,
Habari yako?
nzuri,
Haujambo?
sijambo,
Unatoka za wapi?
natoka ndani.
Ulikuwa unatandika? Sawa sawa.
Sasa papa, mbona na mawazo mengi? Haujui kama ukiwa na mawazo unaniumiza mtu.
Basi nakosa mawazo aje mamangu. Najiwaza sana, nafikiria maisha yako ya baadaye. Najifikiri maisha ambayo tunaishi hapa. Natazama jinsi binadamu hivi walikuwa wagumu, wanakuwa wagumu kama jiwe. Mioyo ya huruma hakuna tena, hawatusaidii, eh? Alafu siku zenyewe ndio hizo zinakwenda, siku tulipewa na ule mama mwenye nyumba, eh?
Sasa wewe umesemaga tumtegemee Allah.
Ni kweli, hiyo ni kweli, lakini kama mwanamume, kama baba yako, kufikiria hiyo ni aula. Lazima nijifikirie binti yangu atakuwa na maisha yapi baadaye. Mimi baba yako naona hivi sina uwezo, Sikusaidii chochote, labda tunazunguruka mitaani huko tunatafuta, eh? Najiwaza, najifikiria tu maisha yako yanakuwa vipi, hasa maisha yako ndio yanasikia yamenikaa kwenye roho mwanangu. Wengine mabinti wanakwenda shuleni wanasoma, wanashusha, eh? Lakini wewe unaona toka tu nipate ya maradhi ya kutokuona basi na shule yenyewe inakuwa tabu hiyo. Lazima nijifikiri.
Sasa papa, tufanye nini? Mbona tufanye nini?
Naam?
Mbona siku zinazidi kwenda?
Ah, mwanangu aje. Yaani hapa nasikia nimefikiri, nafikiri mpaka ni fikira zingine wakati mwingine najifikiri nikamwombe hadi shetani. Yaani sijui kweli, yani kuna watu wengine yaani huwezi amini hali. Hivi nasema moyo wangu unaniambia twende kwa ule mzee yule anataka ni mkali mkali yule mzee Begini.
Papa, tuende kwa mzee Begini. Kule kwenye watu wanasema gango ni mkali.
Na mimi napataka taarifa zake. Si ndio nakwambia wakati mwingine nasikia Mungu ananituma nikamwombe hadi shetani. Wakati mwingine shetani anaweza akawa na huruma. Sasa anasema hivi, yawezekana yeye akawa na roho ya jiwe, lakini mke wake akawa na huruma, akiniona akanihurumia, au mtoto wake akanihurumia, au basi yule inanisikia aje na mlinzi, akatuhurumia, Yawezekana hivyo. Au yeye mwenyewe Mungu akafanya miujiza akambadilisha huyo mzee Begini, akambadilisha kabisa, akawa na moyo mzuri, moyo wa huruma. Unasemaje mwana?
Mimi ananitia woga, lakini tumtegemea Allah, maana Allah ndo anagawa riziki.
Aha, hayo ndio maneno hayo. Hayo ndio maneno wanapenda penda niwe nakusikia unazungumza mwanangu. Kwa hali zote tukipigwa tumshukuru Mungu, tukipokelewa vizuri tumshukuru Mungu, kwa sababu ndio maisha, tunalazimika. Yaani tunalazimika kabisa, kwa sababu nikipiga mahesabu yangu hizi nyumba zote hao wote washatusaidia. Huu mtaa sasa, mtaa wa pili hasa kwa ule mzee Begini, na kuna mwingine karibu yake pale, sijui nani yule, muhindi yule, kila tukifika pale yule aliwahi kutupatia chakula cha pilipili nyingi, tunakumbuka yule. Aha, na yule tumpitie tena yule.
Atupe tena chakula cha pilipili papa, unajua gisi ile siku nimekoa. Ndio mimi
Hivi akitupa chakula cha pilipili tunamwambia tunaswaumu, atupe hela. Umesikia huko? Hivi akitupa kile chakula cha pilipili tunamwambia tumeswaumu. Hivi kwa hivyo naambia leo ni siku gani? Leo siku gani?
leo ni siku ya tatu.
Ah, siku ya tatu. Saumu ya siku ya tatu. Ah, tutasema basi. Beto haijafika hata. Ili akituuliza kama ni saumu gani tumjibu. Tuambie tuna saumu ya manuizi ya wiki nzima. Umesikia? Tuna saumu ya manuizi. Ila sikufundisha kusema uongo, na hiyo ni dharura mama, eh? Ni dharura kujiepusha kwenye balaa. Dharura kujiepusha kwenye balaa hiyo inakubalika mama hiyo. Lakini si muongo muongo. Hebu tuende, maana hiyo pilipili na mimi siku ile, la astaghfirullah, kuna viumbe kweli.
Papa, usijali, Mungu atatusaidia baba.
Usijali, hayo ndio maneno napenda nisikie mwanangu, eh? Mimi huwa nakuambia dua, nataka uwe na maendeleo siku moja, uwe binti mkubwa, uwe tajiri, eh? Lakini ukiwa tajiri kumbuke maskini mwanangu. Unaona haya maisha tunapita hayo mwaya. Haya yanaonekana kama labda iko siku na Mungu akupatia maisha mazuri utakuwa unakumbuka maskini kama sisi tulivyopita katika umaskini, sawa? Aha, sasa twende, usio wakati wa kulala mama. Umelala usiku mzima. Twende. Tujiandae, kama ni kipigo tukapigwa huko, tukazungumze, tuombe, kama ni kupigwa tupigwe moja kwa moja, au kama ni kupewa tupewe. Yaani kufa kupona ndio inaitwa hiyo. Eh? Twende bismillah, twende unionyeshe nani kwa mzee Begini. Nimekwambia kwa nani? Oho, ule wako nipeleke pangine. Kwa mzee Begini. Sawa? Hebu twende sasa.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Mambo, mbona unatufuatilia? Hii masiku unatusindikiza. Sijakupa bado.
Chukua. Ndio, sawa. Sawa.
Hapo ndo nasikia raha.
Hicho kitoto chetu. Ali.
Salamu alaykum. Mimi kipofu babangu, nilikuwa napita hapa kidogo kuomba riziki.
Nakwenda huko.
Peleka kama mna chochote cha kutusaidia jamani, si sabili na tusaidieni jamani.
Kapernaum, mimi sikukukataza hayo mambo.
Preza.
Ukiona watu barabarani unawafungulia.
Ni kipofu alikuwa analia sio ni sanamu naye na nini?
Kipofu.
Oda.
Nishakwambia mbele ya kufungulia watu na kuwaruhusu kuingia ndani lazima utuulize na utuambie watoto kwa kina nani, sawa?
Utuambie, utuulize. Msaada wa nini? Hapa si ni pame, ni asere.
Baba, tunaomba mtusaidie jamani tu. Tuna njaa, tuna njaa jamani, tuna njaa.
Hivi nyie mmesikia leo ni siku ya kutoa misaada? Acha kuharibia siku bwana.
Misaada tuna kwenye tutaitoa, sio kwa hawa wapita njia. Alafu wachafu sana.
Jamani tuna njaa jamani, tusaidieni jamani. Mzee tusaidieni jamani.
Msiwe
Hivi umewanawisha mikono mbele ya kuingia kwanza?
wamenawa juu ya corona.
Jamani tu tuoneni huruma kama binadamu wenzenu jamani. Tusaidieni kwa kweli mzee.
Alafu mtu wa macho mazuri sasa hivi anasema ni kipofu.
Mzee tusaidieni jamani.
Watu wenyewe wanakuwa waongo sana.
Waongo.
Toa nje, fungua mlango, fungua geti.
Leta sindano tumtoboe toboe macho tuone kama ni kipofu.
Ona.
Mzee. Mzee samahani, tusaidieni
Waongo hao.
Wewe, fungua mlango
jamani.
Toka.
atoke nje.
Mzee.
Haujui kuwabeba. Bebeni nje. Toka huko. Toka tu niwasaidie na. Tokeni kufungwa kwetu.
Tusaidie jamani, tusaidieni.
Tena msirudi yake hakuna hapa.
Tuna njaa mzee, tusaidie.
Wende huko kwa sehemu. Twende huko. Wewe ndugu yangu tulishapata cha. Ndio njabu.
Ingia ndani tena usitoke nje, sawa? Leo hakuna nafasi ya kwenda. Alafu na wewe iwe mwanzo na mwisho kuna fungulia watu wengine, sawa? La sivyo utarudi milimani kwenu.
Sawa. Sawa sawa.
Unafungulia fungulia kila mtu tu aingie.
Wanalia wana shida. Wana shida.
Ya Rabbi,
Ya Rabbi,
sitiri,
tuhurumie.
utuokoe.
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Tuseme unaenda wapi hadi? Mbona beba mkate? Huko ni aje?
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba msamaha kwa niaba ya baba yangu. Nilitaka naomba msamaha. Najua amekosea, lakini naomba wasamehe. Nilikuwa na sina vingi, lakini hata kidogo napata
Tunashukuru baba, tunashukuru. Tunashukuru.
cha kununua hata.
Tunashukuru sana. Mungu akubariki baba. Mungu akubariki. Mungu akubariki kabisa. Kurahisishie maisha yako kijana. Unasoma baba, unasoma eh? Mungu akujalie, Mungu akujalie usome vizuri.
Nasoma
Na uzidi kumlingania babako, maana yuko katika hatari kubwa sana. Kuwafukuza na kuwatukana maskini kama sisi. Tunashukuru sana baba, eh? Tunashukuru sana, Mungu akubariki kabisa. Acha tuondoke zetu maana sisi tunaogopa sisi hatukundi sana hapa.
Unaitwa nani? Ali.
Anaitwa Alia, huyu anaitwa Alia, anaitwa Alia.
Na mimi naitwa Ali.
Ali. Oh, mashallah. Binti yangu huyo bwana Ali. Anaitwa Alia. Ndio binti ya kipekee ambaye ninaye huyo. Umesikia baba? Basi ukiona unafanya chochote kile basi unakumbuka. Tuko Mkira Sazi pale barabara ya pili namba 3.
Nakuja.
Kwa Dazuena, kuuliza kwa Zuena ni wapi pale? Kuna nyumba zake pale ndio tunaishi pale. Umesikia baba?
Hata kidogo napata nitakuja kuwaletea sijali.
Tunashukuru sana baba, tunashukuru. Acha tuondoke.
Tunashukuru sana, Mungu akubariki, yaani umetutendea wema kiasi kwamba hatuwezi tukakulipa.
Naam. Naam.
Naombea dua inshallah.
Nashukuru sana, Mungu akubariki.
Mungu awabariki na nyinyi.
Amina, amina, amina.
Awajalie.
Amina, amina, amina.
Ambia wasaidie pata hata chakula.
Amin. Amin. Ali. Amekupa nini? Hii nini?
Mkate
Mkate? Sandwich au ni nani? Nani? Asante sana baba, asante.
nashukuru. Kwa heri.
Tukanunue maji.
Kwaheri.
Asante.
Wewe kitu gani unafanya? Wale maskini wameshafukuzwa hapa. Baba yako amewafukuza, wewe ukapata zile pesa umewapa. Imetokea nini bwana mdogo? Ni kitu gani?
Kwani hao wasikilii huruma kweli?
Wale utawasikilia huruma kwa vipi? Wale maskini wanaisha kwa maskini. Watakupaka uchafu. Tena mabosi. Eh?
Wewe mwenyewe ulikuwa maskini. Kwanza ungali maskini. Sisi ndio tuko na kusaidia.
Hakuna umaskini.
Wengine sasa unasikia wivu.
Hapa niko sawa, niko sawa kwa bosi. Unasaidia wewe kama nani?
Sio ni binadamu kama sisi.
Binadamu wala hawana shukurani, hawana shukurani.
Hawasikilii huruma kweli. Wewe bora tunakusaidia na wewe.
Baba yako amewafukuza hapo, umeona si baba yako amewafukuza. Kisha unaenda nje huko unawapatia mapesa na niko nakuona, nachungulia na kuona kama unawapatia mapesa.
Kwanza isha si babangu ndio amekununulia.
Sawa? Sawa kabisa. Mimi ni mtoto wa ndani. Hakuna tena utofauti wangu mimi na wewe. Sio mimi baba yako ameniuzia nguo. Kwa maana mimi natumika hapa. Wale niomba omba wanaomba kila fasi wanaingia hapo wanaomba, wanaenda huku wanaomba.
Isha wewe uko na roho mbaya wewe.
Sawa? Hapa. Sina roho mbaya, ningekuwa na roho mbaya singekulea.
Wewe mwenyewe maskini hawasikilii. Haonaga huruma wewe. Hawasikilii hata huruma.
Wanani? Hao omba. Siwezi kusikia hata chembe kidogo ya huruma.
Na wewe mwenyewe ulikuwa maskini.
Sikuwa maskini mimi.
Hapo ulisikia. Na wale ni binadamu kama sisi.
Ndio kachukua nani hela zingeniletea wapo. Sio kama umeharibu kazi. Usiongezake tena kumpitia baba yako nyuma. Baba yako akifukuza watu na ikaa kimya.
Mimi sina moyo kama babangu.
Mimi nimeona kama una moyo kama baba yako. Sawa. Juu mimi wako ananipatia. Sawa. Lakini sasa usiongeze tena.
Mimi nasikiliza maneno ya Mungu tu. Na Mungu amesema tusaidizane.
Ongeza kidogo.
Sitakusikia wewe sasa wala baba yangu. Mimi nitaendelea kuwasaidia. Mimi sijali vya baba wala nini.
Watafukuza nje, nitafunga mlango, usisikitike. Mzee akijua tu haya mambo.
Mimi sijali juu wewe hauna roho, una roho mbaya kweli. Hawasikili huruma wakati wewe mwenyewe ulikuwa maskini.
Mzee akijua ya mambo uko nafanya, itakuwaje? Unaambia itakuwaje?
Mimi sijali ajui asijui, mimi sijali. Lakini mimi nitaendelea kuwasaidia.
Tembea na roho yako ile ya wema.
Nitaendelea. Unaona hauna roho wewe. You don't have a heart.
Mimi don't have.
Watu wa hii dunia kweli. Everyone is changing. Kama wewe, you don't have a heart. You don't listen to people. Hawasikilii hata huruma. Huwa again dakika kweli.
Utasikilia mtu ombaomba huruma.
Kweli.
Mimi sio katalia. Haiwezekani kupendelea ombaomba kumpatia huruma zaidi. Ukipatia zaidi mwisho utageuka maskini na siku ya posho itakuwaje?
We, you just wasting my time. Acha mimi niende. Nilikuwa nakupotezea tu.
Sting my tent. Sting my tent. Sting my tent. Sasa sting my tent. Wewe unaambia Kiingereza. Wewe mtoka Ulaya juzi inakuwa Kiingereza inazidi urefu, mimi siwezi kukubalia. Sting my tent. Maana yake sting my tent. Sting my tent.
Ya Rabbi tusitiri,
Ya Rabbi,